Timika siku hiyo ya mwisho na utasikia atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi? Mahubiri, mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa bali makapi atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa watu wote, watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba, wataimba kabisa. Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja naye, wataimba, wataimba. Atakusanya, atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki, rafiki utakuwa. Yesu Kristo Bwana. Yesu amri na uwezo.
Ihimidiwe. Katika jina la Yesu Kristo tuomba hivyo. Amen. Amen. Tia mzani alafu.
Nitaka niwafahamishe hawa vijana ambao tuko nao, naomba sana, hapa hatukukuja kufanya usanii, sawa? Hapa tuko mu vitu ya maana. Mwenye ataleta
Imani nao moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni, hakika akanitilia na shiba, shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, nataka kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu. Na shiba, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu. Baraka, baraka nilizo katika wokovu, nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, na nuru ni Yesu. Oh, nashiba, rohoni kwa raha ya Mungu, Na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini na tuku mwa Mungu, na sasa kwa mvua na jua la mbingu ninamzalia. Ona shiba, shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu. Ona shiba, na shiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu. Maisha ni yenye maana ni kumtumikia Mungu. Kuishi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo. Naona maisha ni yenye maana ni kumtumikia Mungu. Kuishi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo. Oh, nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu. Oh, nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni ulimo, napata kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu.
Ulikula vya nani tungelipa baba? Ulikula deni ya nani ningelipa mie? Mwenye alikuwa na deni yake ningelipa baba, singeshindwa kulipa ubakie. Baba, ningelipa deni, ningelipa juu bakie babuji jeune garçon sa weye. Nani alifanya vya hivi?
Oh, nashiba, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni
Jeune garçon tu. Ona mokare papa, jeune garçon bakuangamize. Mbona ningelipa vyote baba uji, ningelipa mie.
ulipata
Ningelipa venye ulikula, wangeniambia wasikutoshe tu.
ni kabisa, na nuru ni Yesu.
Nani atanichunga kesho nani?
Oh, nashiba rohoni kwa raha ya Mungu, na moto wa mbinguni
Mbona ningezeeka niko naona niambia mama kia ikala kwangu mama. Ningelipa venye ulikula we babuji. Mbona hukuniambia kasori kia niona mama niko na deni ya watu?
ulini kabisa, na nuru.
Oh Seigneur Jésus, Jésus. Oh Jésus, Jésus, Jésus. Oh le Dieu du Tout-Puissant papa.
Tutazame kule mbele, asubuhi na tuamini we, tuamini Mungu wetu atafanya kazi ya kufukuza mashetani, kumiliki nchi.
Acha basi mapenzi yako itimike baba yangu. Acha basi mapenzi yako itimike baba. Lakini washeni za
Tutashinda we, tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda we, tutashinda tukiomba. Hata sisi sote we, sisi sote tutaka, kila mtu we, kila mtu awe safi katika kanisa la uliache wewe, uliache Mungu miko.
bila kibaya kukufanyia dunia utoe tu.
Ya kesho. Alikuwa na espoir ya kesho,
Vraiment. Hapana.
lakini leo hayupo. Mimi nimejifikiria ni mtu mkubwa sana,
Nilikuwa siyaitika na viitika hivi.
lakini nimeshangaa wakati naona miaka yake. Na vile vile
Yo.
huyu ni muda mwafaka ambao tunataka tusikie neno la Mungu. Na wakati neno la Mungu linakuja, halikuji bure, linakuja kwa malengo. Tupo hapa sote tunahuzunika, na tunahuzunika kweli, na pako wengine wanafurahi, lakini yote ni kwa Mungu tu. Ufurahi, uhuzunike, mwisho wako ni hapa. Na muda huyu Isikuwe uprofite eti ngo ni mimi ni star wanione, mimi ni hiki nionekane. Jifikirie, je, nikiitwa sasa hivi tafikia wapi? Tarumbeta ikilia sasa hivi nitaenda wapi? Sasa naomba utayarishe moyo wako kwa kupokea neno la Bwana. Sijui maisha yako yako aje, sijui unaishi aje na Mungu wako, sijui unatembea aje na Mungu wako, lakini nataka nikupatie muda mfupi tu ambayo wewe peke yako, usiombi kwa kupandisha sauti, hapana, but omba kimoyomoyo, Mungu akusaidie. Chunguza maisha yako ya leo, chunguza maisha yako ya leo. Nakupatia muda, jifikirie kwa dakika moja tu. Je, Mungu akiniita kama Babu G, taenda wapi? Sisi wajene tunajidanganyaga sana eti tuko na muda mrefu. Oh, sijafikisha 30 ans. Huwa anakufa na 19 ans. 19 ans. Mtoto mdogo sana. Oh, mimi kama sijafikisha 50. Ah ah. Kifo kiangalii miaka. Kifo kinaangalia muda. Na muda ambao uko nao ni wa leo, wa sasa hivi. Oh, mimi nitaokoka kesho. La hasha, kesho haijawahi tokea. Na kesho kifika atakwambia kesho. Kesho kifika atakwambia kesho. Sasa namkaribisha pastor aweze kukaribia mahali hapa ili atupatie mahubiri ambayo Mungu alimtia ndani atuhubirie juu ya asubuhi ya leo. Karibu.
Haleluya.
Yesu ashimwe.
Bwana asifiwe.
Imbere yuko mvuga ijambo ry'Imana,
Kabla ya kusema neno la Mungu,
nagira mbanze mvuge ikintu kimwe kuri uyu mwana wacu yagiye tutanse.
nimependa kusema kitu kimoja kwa huyo mtoto wetu.
Vy'ukuri uyu mwana ni umwana yakoreye mu rushengero.
Huyu alikuwa mtoto amekomaa katika kanisa.
Akiri umwana yarigishijwe ijambo ry'Imana nk'abandi.
Angali mdogo amefundishwa neno kama wengine.
Hanyuma amaze gushikana nk'imyaka 13,
Anapokuwa na umri wa miaka 13,
tumugira umurongozi w'abana.
tukamfanya akakuwa kiongozi wa watoto.
Arashobora guhagarikira abandi bana bigisha ijambo ry'Imana.
Akasimamia watoto wadogo akiwafunza neno la Mungu.
Arabibandanya kandi yarabikunda cyane.
Akaendelea na alikuwa akipenda sana.
Hanyuma ukuntu vyagenze,
Jinsi imeendeka,
yarabivuyemo gatoya,
ameweza kuacha kidogo,
hanyuma asubira mu vy'isi.
akarudia katika mambo ya dunia.
Haleluya.
Amen.
Ndiko ndabwira abajene bari ngaha,
Niko naambia vijana wako hapa, naambia na wamama na wababa wako hapa.
mbwira n'abamama bari ngaha n'abapapa bari ngaha. Amaze gusubira mu vy'isi,
Aliporudia ndani ya dunia,
kuko ivy'isi ubona ko umengo birasosa,
kuna wakati mwingine unaona ni matamu,
ariko utazi yuko birura inyuma yavyo.
lakini haujui kwamba ni uchungu baadaye.
Ariko icyo nshaka gushimira Imana muri aka kanya,
Kitu natafuta kushukuru Mungu muda huyu,
uko mumubona harya canke umugwi bahora baririmbana canke batambana,
jinsi mnamuona pale, kundi walikuwa wakicheza pamoja,
siko akiri ubu.
sio ndo jinsi yalivyo sasa.
Haleluya.
Amen.
Wewe yahejeje neza.
Yeye alimaliza safari yake salama.
Novuga nti Imana yaramugendeye,
Na sasa nikasema Mungu amemtembelea,
arashobora kwegera abakozi b'Imana, baramusubiza ku murongo.
akasogea watumishi wa Mungu, wakamrudisha kwenye mstari.
Haleluya.
Amen.
Bamaze kumusubiza ku murongo, ariko ariyumvira gusubira kuja mu rushengero,
Walipomrudisha kwenye mstari, alikuwa akitafakari kurudia tena kanisani.
Imana yaciye imwitiza.
Basi Mungu alimjiazima kidogo.
Haleluya.
Amen.
Bivuga rero kurya mwari mumuzi
Jinsi mlikuwa mnamjua
siko ari imbere y'Imana.
sio ndo jinsi alivyo mbele za Mungu.
Ubu imbere y'Imana we n'uwera.
Mbele za Mungu kwa sasa yeye ni mtakatifu.
Haleluya.
Amen.
Reka some ijambo ry'Imana.
Acha tusome Bible kidogo.
Muntize amatwi.
Uniazime masikio kidogo.
Ijambo ry'Imana ngira some riri muri Daniyeli ikigabane c'12,
Danieli sura ya 12
guhera ku murongo wa mbere kubandanya gushika kuri kane, gushika kuri gatatu.
kuanzia mstari wa kwanza hadi 3.
Haravuga ngo: maze ico gihe Mikayeli azohaguruka, Niwe mugabisha ahagarikiye ubwoko bwanyu, kandi hazoba igihe c'umubabaro utigeze kubaho uhereye igihe amahanga yabereyeho ukageza icyo gihe. Ariko icyo gihe umuntu wese wo mu bwoko bwanyu azoboneka ko yanditswe mu gitabo azorokoka. Kandi benshi bo mu bazoba basinziririye mu ivu hasi bazokwikangura, bamwe bikangurire ubugingo budashira, abandi bikangurire ubumaramare n'ibiteterwa bitazoshira. Kandi abagize ubwenge bazokayangana nk'ugukayangana ko mw'itazanure ry'ijuru, n'abashikanye benshi ku bugororotsi bazokwaka nk'inyenyeri ibihe bidashira. Amen. Imana ishimwe cyane.
Bwana sifiwe sana.
Ijambo ry'Imana ririko riravuga
Neno la Mungu liko inasema
ku vyerekeye Mikayeli.
kuhusu Mikaeli.
Mbega Mikayeli ninde?
Je, Mikaeli alikuwa nani?
Mbe Mikayeli ajejwe igikorwa nyabaki?
Je, Mikaeli kazi yake ni nini?
Mikayeli ni umukuru w'ingabo zose zo mw'ijuru.
Mikaeli alikuwa mkuu wa askari mbinguni.
Aha ku isi buri gihugu cyose gifise umukuru w'ingabo,
Hapa duniani kila nchi yake ina askari aliyo juu.
ariko Mikayeli wewe niwe mukuru w'ingabo zose zo mw'ijuru.
Lakini Mikaeli yeye alikuwa jemadari wa askari zote mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Ijambo ry'Imana riravuga yuko Mikayeli azoza afise ari kumwe n'ingabo ziwe zose.
Neno la Mungu linasema Mikaeli atakuja, atakuja na jeshi lake lote.
Kandi ijambo ry'Imana ryavuze yuko hazoba umubabaro guhereye isi iremwa
Neno la Mungu limesema kutakuwa maumivu wakati dunia inaumbiwa hadi wakati wa maumivu.
gushika ico gihe c'uwo mubabaro. Haleluya.
Amen.
Uwo mubabaro nta n'umwe awuzi, nta n'umwe azi ati uwo mubabaro uzoba umeze gute hagati y'abazoba bakiriho canke barapfuye.
Hayo maumivu hakuna mtu anajua. Hakuna mtu ajui maumivu itakuwa aje. Wale wangaliki au wamefariki tayari.
Haleluya.
Amen.
Ariko ijambo ry'Imana ryasubiye riravuga ngo hazohigwa abazoba banditswe.
Neno la Mungu limesema eti kuna heri wale watakuwa wameandikwa.
Mbega abazoba banditswe hehe?
Watakuwa wameandikwa wapi?
Haleluya.
Amen.
Abazoba banditswe mu gitabo cy'ubugingo.
Wale watakuwa wameandikwa katika kitabu cha uzima.
Mwene data uri ngaha, urashobora kuba usengera mu idini kanaka bijanye n'ukwemera kwawe, ariko utanditswe mu gitabo cy'ubugingo,
Mpendwa, uko hapa, unaweza kuwa unaombea kwenye dini fulani kulingana na imani yako, lakini usipoandikwa katika kitabu cha uzima uweze kujichunguza vizuri ili uweze kuwa na mwisho mzuri.
urisuzuma neza kugira ngo uzugire iherezo ryiza. Imana ishimwe cyane.
Bwana asifiwe sana.
Ijambo ryasubiye riravuga igihe nyene Mikayeli azoza, igihe hazoba hariho uwo mubabaro, ngo abasinziririye mu ivu
Neno la Mungu limesema wakati Mikaeli atakuja kutakuwa maumivu hayo, wale wamekufa wamesinzia udongoni wataweza kuamka.
bazokwikangura. Ese icyo mukazokwikangurira ubugingo budashira?
Acha na wewe uweze kuamka katika uhai, uweze kuamka kwenye furaha ya Bwana.
Ese icyoba mukazokwikangurira umunezero uvuye ku Mana? Haleluya.
Amen.
Ngo bazokwikangura, bazoba bari imigwi ibiri.
Eti watajishtua kidogo, watakuwa kundi mbili.
Haleluya.
Amen.
Bamwe bazokwikangurira ubugingo budashira, abandi nabo bazokwikangurira ibimaramare by'ibihe bidashira.
Wamoja wataamka uzima wa milele, wengine wataamka kwa kufezereka, aibu ya milele.
Haleluya.
Amen.
Imana ishimwe cyane.
Bwana sifiwe sana.
Mwene data, urashobora kubona uri ku isi ufise ibirara hanze no mu nzu, ufise inoti,
Mpendwa, unaweza kuona huko duniani uko na mambo mengi sana, una hela, una pesa zaidi, unaona kwamba wewe uko mkarimu kabisa,
ufise amahera menshi, ukabona nyene uguwe neza, ukabona nyene yuko uri umunyehigwe.
unaona kweli wewe umebarikiwa.
Haleluya.
Amen.
Kurya uyu mwana yapfuye, nta n'umwe yarazi ko azopfa.
Jinsi mtoto amefariki, hakuna mtu amejua kwamba atafariki.
Uko nyene yapfuye ata n'umwe yarazi ko azopfa, niko nyene bizogenda igihe Yesu Kristo azoza.
Jinsi amefariki na hakuna aliyejua, ndio ngiogi zitakuwa wakati Yesu atakuja.
Haleluya.
Amen.
Nta n'umwe azomenya ati Yesu Kristo azoza ryari.
Hakuna mtu atajua Yesu atakuja siku fulani.
Nta n'umwe ashobora kumenya ati Yesu Kristo azoza ryari.
Hakuna mtu anajua Yesu atakuja siku gani.
Nicyo gituma rero dukwiye kwama twitunganya umwanya ku mwanya.
Ndiyo maana tunahitaji kujitayarisha wakati wowote.
Haleluya.
Amen.
Ijambo ry'Imana riravuga kandi ngo abashikanye benshi,
Neno la Mungu linasema wale wamefikisha zaidi wengi,
abashikanye benshi
waliofikisha wengi kwa wenye haki,
ku bugororotsi ngo bazokwaka
eti watametameta kama nyota.
nk'inyenyeri. Haleluya.
Amen.
Mbega abo bashikanye benshi ni bande?
Jo, hao wameleta wengi ni wanani?
Barya bashikanye benshi ku gakiza, barya bashoboye kubwira umuntu ati va muri ibi, kurikira inzira y'Imana.
Wale wamewaleta kwenye wokovu, wale wamewaambia toka katika haya, fuata njia ya Mungu.
Abo bazokwaka nk'inyenyeri kandi bazobana na Yesu mu ijuru.
Hao watametameta kama nyota na wataishi pamoja na Yesu mbinguni.
Imana ishimwe cyane.
Bwana sifiwe sana.
Ngira mpereze mu ijambo riri mu Vyahishuriwe Yohana,
Nataka nimalize na neno iko katika Apokalipsi
ikigabane c'14 guhera ku murongo w'13.
sura ya 14 hadi 13.
Haravuga ngo hahiriwe abapfa
Wanasema eti kuna heri kwa wale wanafariki, wanafia katika Bwana, ili waweze kupumzika
bapfira mu Mwami, kugira ngo baze baruhuke ibikorwa byose bakoze.
kazi zote wametenda.
Haleluya.
Amen.
Mwene data uri ngaha, mbe niwapfa uzoruhukira mu Mwami?
Mpendwa uko hapa, je, ukifariki wewe utapumzikia kwa mfalme?
Haleluya.
Amen.
Ni ikibazo ciwawe.
Ni swali peke yako.
Uwarorongoye urutonde ngaha
Aliyeongoza utaratibu
yabahaye umwanya wo kwiyumvira
amewapatia muda wa kutafakari ndani ya mioyo yenu.
mu mitima yanyu Ariko imbere y'uko sengera cyangwa imbere y'uko dushyira uyu mwana imbere y'Imana,
Mbele ya kuombea, tie mikono ya Mungu huyu mtoto, Nataka kuwaambia kitu kimoja.
nagira ndababwira ijambo rimwe. Icyo mu mukazogira iherezo ryiza.
Acha cha kunipa mkakuwa na heri nzuri.
Ntacyo bitwayeho musengera, ariko nagira ndabasabe tuvuge aya majambo ngira avuge, kandi muyavuge muyakuye ku mutima, Kuko ayo majambo niyo azobacira inzira imbere y'Imana Haleluya.
Haizuru mahali mnaombea, lakini nataka kuwaomba tuseme maneno haya, muyaseme mkitoa moyo. Hayo maneno yatawapasulia njia mbele za Mungu. Amen.
Vuga uti: Mwami Yesu, Mwami Yesu, ndaje imbere yawe, ndaje uko ndi kose, nditahuye ko ndi umunyabyaha, kandi ndakwatuye ko uri umwami n'umukiza w'ubugingo bwanje.
Yesu, Yesu,
Urakoze Mwami kumpanagura mu gitabo cy'amabonero, ukaba unyanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ibya kera byose ndabihevye, nendangirije kuri bishasha. Ni mu izina rya Yesu tubisavye, amen. Haleluya.
Amen.
Umuntu wese yavuze iryo jambo,
Mtu wote amesema neno hilo,
umuntu wese yavuze iryo jambo aranditswe mu gitabo cy'ubugingo.
mtu wote amekiri, Anaandikwa katika kitabu cha uzima.
Haleluya. Aranditswe mu gitabo cy'ubugingo.
Ameandikwa katika kitabu cha uzima.
Igihe Satani azoba ariko ararondera abajya biwe, ariko Yesu azovuga ati: aba ni abantu.
Shetani akitafuta watu wake, Yesu atasema hawa ni wana.
Hama aca yereka Satani itariki mwamwakiriye, Satani aca amaramara.
Ibilisi mahali umeokoka, Shetani aweze kufezereka.
Haleluya.
Amen.
Nagira ndabasabe rero mu cyubahiro cyanyu muvyaguruke kugira dushire mu maboko y'Imana uyu mwana.
Niwaombe kwa heshima yenu, tusimame ili tuweze kuombea huyu mtoto,
Haleluya.
Na wasie msimame tuweze
Muvyaguruke kugira tumushyire mu maboko y'Imana.
Ili tumuweke kwenye vitanga vya Mungu.
Data, mu izina rya Yesu Kristo, nongeye kuza imbere y'inyonga zawe Mwami, kibirenge kizima nk'uko ijambo ryawe Mana rivuga, umuntu wese afise umwanya wo kuvuka akagira n'umwanya wo gupfa Mwami, ariko ijambo ryawe riravuga yuko hahiriwe abapfapfira mu Mwami. Nuko rero Databuja, iki kibondo tubishyize mu biganza byawe Mana, tukiragije abamarayika bo mu ijuru. Turasabye Mana ijuru ryuguruke ku bw'iki kibondo Data, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi ndongera ndagushimira Mwami ko wamushoboje kugira ngo ashobore kugira iherezo ryiza Mwami. Waramukuye mu rundi runganwe bose bagendana Mwami, warakuye mu rundi runganwe bose Mana bakinana Mwami, uramutoranya kuko wari ufise ko umugambi Mwami kugira ngo azashobore kugira iherezo ryiza Mana. None Mana ndagushimiye kuko uri Imana igira neza. Databuja, ahantu bagira bamushingure Mwami, ndahashyize mu biganza byawe. Ndazi ko abadayimoni bariko bararunguruka uyu mwana. Mu izina rya Yesu Kristo ndacagaguye ikintu cyose Mwami cyoshobora kwishyira hejuru tumaze gushingura uno mwana.
Unaenda wapi? Unaenda wapi bwana wangu? Sheri wangu unaenda wapi? Uliniambia wewe ndio bwana wangu. Sasa leo unanikimbia. Unanikimbia sheri wangu. Baba yako anikimbie. Na wewe unikimbie mwanangu. Unanikimbia. Oh, sheri wangu. Bwana wangu yanaleta roho.
Jina la Bwana libarikiwe. Yesu apewe sifa.
Amen.
Mbele ya kusema biografia ya Puza Kalombe, wengine wanamjua kwa jina la Babji, wengine wanamjua kwa jina la Smith Baya Boy, wengine wanamjua labda kwa mengine majina. Babji alizaliwa na wandugu zake. Alizaliwa kwa wandugu wa mama ni mtoto wa tatu, na kwa wandugu wa baba ni mtoto wa tatu. Kwa mama tuko watoto watatu hivyo hivyo, lakini kwa baba tuko watoto tano, yeye wa sita, mimi wa saba na Mbusha wa nane. Kingine nitaka kusema hapa, niseme biografia yake, ni kukwambia kwamba unachopanda hicho utakivuna, upandacho utakivuna. Nasema kama mtumishi wa Mungu, upandacho utavuna. Basi biografia ya Babji. Babji alizaliwa tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 2005. Babji mnamwona hapa, alikuwa mtoto mzuri, mcheshi, alikuwa mkarimu, alikuwa rafiki kwetu, alikuwa baba, alikuwa kaka, alikuwa binamu, alikuwa hivyo vyote venye mnaonaga mafamilia wengine wa kaka wanakuaga. Babji alisoma masomo ya msingi, alibahatika akasoma somo la kwanza, alisoma mpaka somo la tano Ekofo Kamenge. Aliniambia, dadangu, hapa mimi nachoka, napigwa sana, nihamishe. Nikamtoa kwa Ekofo Kamenge nikampeleka ku Ekofo Nyabagere, nikizani nyote mnapajua. Akasoma somo hilo la tano na la sita na la saba. La saba limemshinda pale, akanambia mnitoe katika Kirundi munipeleke ku prive. Nikamwambia unaona kwamba hatuna uwezo, hatutaweza. Lakini tulipiganisha vile vile na uwezo wetu mdogo, tulimsomesha maana tulitaka asome. Alienda akasoma somo la saba na la nane Kwetes Charama, na bikamshindia hapo msomo la nane. Nilijaribu asome, lakini akanambia sister, si vyangu, munipe mtahe nitachuuza. Mimi naona kwamba nitaweza kuchuuza na nipate hela. Haikuwa shida, tumekaa kama familia, mimi, yeye, mamangu na dada yetu mwenye hayupo hapa, lakini tuko pamoja katika msiba kwa mbali tu. Tukasema acha tumpatie pesa achuuze. Kweli alichuuza na alikuwa na mkono mzuri. Alichuuza, mwote mnamjua, mnamwitaga Mwambazi. Yambise benshi, hata mimi alinivalisha. Mara ya mwisho tulikuwa airport, watu walikuwa wanasema huyu ni kaka na dada wanaishiwa. Kitu nachosema, alikuwa mtoto mwenye iko na success, na familia inajua kwamba tukigusa kitu kinafanyikaga kweli. Sitasema mengi, ni hayo. Babji anakufa na acha mke na iko na mimba. Acha niendelee kwa kushuhudia tu, maana sitarudia kusimama. Ava Babji akufa alifanya mambo mengi, mnamjua. Mnaweza sema alitembea na wanawake wengi, ni kweli, mimi dada yake nashuhudia. Babji alikuwa mtoto mtukutu kwa wanawake tu, lakini wizi hautamkutana, uongo hautamkutana, mengine mengine ya vijana hautamkutana. Lakini kwa sababu ni kizalikio, kwa wanawake tunapendwa, kwa wanaume tunapendwa, wote mnajua. Hakika nilimuita kakangu nikamwambia, unatuchokesha, baki fasi moja, ushaletewa mke, mimba yako nakubali. Wengine wote tulikuwa tukikuuliza unasema sister, hii sio mimba yangu, lakini kama unakubali hii ni mimba yako, tulia sasa, badilika. Ushakubali, badilika sasa, unakomata kama uko mdogo, kesho utaitwa baba.
Hapo nilimwambia nikarudi nyumbani. Hakusema kitu. Mumuone hivi kama marehemu babake. Unaweza ukaongea naye hata kujibia, lakini nyuma atakujibu. Nikizani watu walionaga kustati. Aliweka stati yangu akanambia, sister, ulihangaika sana, lakini kwa sasa mimi naenda kubadilika. Tena nakupenda. Nilimwonyesha mume wangu nikacheka. Nikasema kila siku ananiambiaga hivi hivi, siamini. Nikamwambia we, unaniambiaga hivi hivi, sitakukubalia mpaka nione unabadilika. Ndiyo, mimi sikukomalia muutundu, sikuvaa sheneti kama yeye nitembea au ni wanawake gisi wanakuaga, lakini jini nilikomalia mu Mungu niliona ni mtundu sana, lakini Mungu ndo anajua roho ya mtu. Mnaweza kuniona mimi niko mtakatifu naenda kanisani, kumbe Mungu akiniangalia anasema tu mvirahu. Na mwingine mnaona ni mtundu, kumbe Mungu anasema njoo mwanangu. Basi mwisho tukakuwa na konsere ya nyimbo ya kutoa mume wangu, tukamwambia vipi, ulisema utakuja? Akasema sister, nilikwambia nishabadilika, mimi nitakuja. Tukaenda tukaprofite kumwatuza, kumkirisha, akakiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tulishinda naye journée yote imepita. Alafu hiyo hiyo inga Jumapili tunajiandaa kwenda kwa kanisa, akatupigia simu akatuambia msiniachi, nakuja kanisani kwenu. Mume wangu akasema Babji ndo anakuja? Nikamwambia ndio. Akasema heri nichelewe lakini tutamsubiri. Kweli nikaona mtoto anakuja na moto papo, dakika 2 hazikuwa zimeisha, akaingia. Nikamwangalia, kweli unarudia kanisani? Akasema mimi nakwambia mimi nimeshabadilika. Usioni shenete dadangu sister, hii ni mapendezo, acha nijipendezee. Nikamwambia sawa. Tukaenda kanisani, nawaambia sikuomba, nilibaki namwangalia tu. Wakiimba anaimba, anacheza, namwangalia, nasema Mungu anatoaga mbali. Alifundisha watoto wakatoka, akaenda mumiziki, alicheza dance, alienda kuvalisha wasanii. Leo anarudia wapi? Kwa Mungu. Nikasema jina la Bwana libarikiwe. Pilipita tu inga moja nadhani waliniita wananiambia Babji ameanguka, njoo. Nilitoka nyumbani kama msazi. Nikizani wajirani waliniona mpaka wananiambia utaangusha mtoto. Nikasema muniache niende. Nilipofika wakanambia ni malaria na estoma. Tukarudi nyumbani, walitupa dawa, nikamtibia ndogo yangu, tukachangia, akanambia toka umenipa dawa, nikampa. Kama gisu unaweza ona ndugu yako anaugua malaria ni kawaida. Lakini usubuhi na wauliza vipi mnaamka aje? Wakanambia bana, vitu vyenye Babji anamaliza kutoa sasa hivi si vizuri, anatoa vitu vya nyama nyama ya damu. Nikasema la mama, hivi sio kama vile vyako vya sumu? Akasema ndio, wai twende kumpimisha. Nilikuja mbio mbio kumfikisha kwa mganga wa sumu, akasema huyu walimpa sumu, alianza kugua siku gani? Mimi nikamwambia ni jana tu, tena walituambia ni malaria na estoma. Basi kwa machache alikufa na sumu, sikuweza kumtibia.
Ndabaramukije umwe wese mu vyubahiro vyiwe. Ubwa mbere na mbere nashaka gushimira Imana yo yashoboye kudushikana muri kino kibanza mu mahoro. Ubwa kabiri ndashimira umwe wese mu bari ngaha yagize akigoro agashika ngaha Mu ntumbero yo guherekeza uno muvandimwe ubu tuvugana atakiri muri ino si turiko. Ivy'ino nshuti yacu sinumva aho nobihera n'aho nobihereza, kuko gusigura umubano wari hagati ryanje nawe urengeye na bimwe bita ubuvandimwe. Hari haheze ikiringo c'imyaka myinshi tumenyanye. Mw'iyo myaka nyene twamenyanye, naho yari muto kuri jewe, ariko inshingano yiha nabona ko zari zimurengeye cyane. Yari wa muntu atari afise urukundo rw'agahararo, kuko iyo aba afise urukundo rw'agahararo sinari gushobora gutahura ko yari kumfasha imyaka irenga kuri 2 yose amenye uko mfungura, uko ndyama, eka n'uko nambara. Mu Kirundi ciza narindezwe biciye kuri uno muhisi Babji, ariwe benshi bari bazi nk'umwambazi. Ndashimira Imana ko ibi byose ndiko mvugira hano nigeze kubimubwira gihari, kuko iyo ntabimubwira gihari wari kuba umubabaro ugeretswe ku wundi kuri jewe. Bino bikaba binyigishije gushimira umuntu agihari, nkaba ndonse n'akaryo keza ko gushimira umuvyeyi wiwe, kuko ndizera neza iyo rwaje ruva hose ko n'umuvyeyi wiwe abifisemwo uruhara runini cyane. Ndashimira umuvukanyi wiwe Chance, eka n'umuryango wiwe muri rusangi, ndetse n'inshuti n'abagenzi. Ndashimira cyane abantu twari kumwe muri group ya WhatsApp, ujya mutima wo gufasha mufise uze ubabere ingeso mu muryango yanyu, na kare gutanga bizana umugisha. Nukuri ibijyanye no gusigura umubano mwiza nari mfitaniye n'uno muhisi Babji nobisigura sinobiheza. Mu bisanzwe ibi mvugiye ngaha nta n'igice mvuze ku byo yakoze mu numero y'umwanya muto dufise hano. Nk'uko we nyene yabivuze, warabanye natwe neza, gusa Imana yo nyene ibiguhembere. Hama ukomeze kwiruhukira mu mahoro. Murakoze.
Uko mbinguni, Yesu ni wimbo, Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu.